Oh, handshake. Handshake. Na kitu.
Hilo neno handshake hatujalisikia, tunataka
Tunaita mazungumzo siku hizi.
Wewe Juma, toka ndani kabisa.
Hatutaki kuaibisha mzee ati ameenda handshake.
Toka huko nyuma kabisa.
Tunaita mazungumzo.
Hii tuko naye hii na hii serikali na kuelekea mbele. Nyuma toka kabisa.
Haya mazungumzo ambayo yatakuwa. Mazungumzo ambayo yatakuwa.
Tusiaibishe mzee ati ameenda handshake.
Kuna kitu mimi okay.
Marekebisho tu. Funga funga tufunike nguo kidogo.
Hata ikifutwa hapo, hata ikifutwa pato hapo, haijaenda mbali sana na mazungumzo. Hata ikifutwa tu hapo, pato iko pamoja na mazungumzo. Sasa Raila Amolo Odinga na William Ruto, na hii ndio kitu mimi nataka sasa. Na kuzungumza, si ati kuzungumza tu maongezi mbili tatu hivi. Kuzungumza lazima waelewane, yale maslahi ya Raila yatimishwe na maslahi ya Ruto naye yafanye nini? Yaangaliwe. Lazima wazungumze na waelewane, na lazima wasalimiane, ndio nchi ifanye nini? Iende pamoja. Na haya ndio mazungumzo tunahitaji sana, kwa sababu bila mazungumzo hatutakuwa na amani. Ni kwa nini niseme tu hivyo? Sitaki kuenda mbali sana, sitaki nitoke nje, bado niko ndani tu kabisa. Haya mazungumzo ambayo tunayotarajia saa hii, ile kitu kusema eti Raila saa hii ndiye anatambua eti rais ni William Ruto ni rais, hiyo kitu ilipitwa na wakati wake kitambo. Ile sasa kitu hatutaki kujua kama huyu ni rais ama sio rais. Ile kitu tunataka saa hii ni amani. Mazungumzo yenye tunataka ni amani.
Tutasaidika namna gani?
Hii amani, cause mimi najua at long last mimi na wewe ndio tutaenda kufanya nini? Tutaendelea kuumia tu kama kawaida. Sababu ni kawaida. Na tusianze kuwekelea Raila, Rais ni Amolo Odinga ya kwamba eti ni kawaida yake, yeye anaenda huko anasalimiana na nyamaza huko. Hiyo nataka tutoe huko. Na mimi wakati mmoja kabla sijachua sana nilikuwa hapo. Lakini wakati nilifunguka macho, nikafungua na akili, nilijitoa hapo. Ile kusema eti Raila Amolo Odinga ni kawaida yake, hiyo nayo ni X.
Kwa nini?
Kwa sababu Raila Amolo Odinga, ile kitu ambayo nimekuja kugundua saa hii, siku ile utaona Raila Amolo Odinga amefunga macho, hayuko Kenya, ndio utaamini, ndio utajua uzuri wa Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga, hata mimi saa hii namwombea Mungu aendelee kumweka tu kidogo tu, asonga songe tu kidogo, kwa sababu tukifika 2027 tunataka tubadilishe. Lazima tutabadilisha hii serikali, lazima itakuwa ya kipindi kimoja. Hasa kama vile mimi naangalia mbele kidogo. So mimi nawaomba tafadhali, wacha tungojee mazungumzo yafanywe, kitu ya maana tuwe na amani. Maana najua ya kwamba haya mazungumzo unga hitashuka chini, sababu already unga saa hii imefanya nini? Imeshuka chini. Kama hujaenda kununua saa hii unga imefika 175. Na hii 175 sio serikali imeleta ama nini, ni mvua. Mwenyezi Mungu alisema watu wamelia sana, watu wamekufa sana, akanyesha mvua, ndio hiyo chakula imefanya nini? Imejitokeza. So mimi ningependa kumalizia hapo kwa sababu naona sitaki kuwa na mambo mingi sana. Muwe na wakati mwema.